Wewe, mimi nimezungumza mfano hai kwa watoto wangu wa kike, nikasema mtoto wangu wa kike hawezi kumfollow Gigy kwa sababu sio mfano mzuri kwa watoto wa kike, sio mfano. Yani Gigy, tunakujua unakwenda sehemu unavua nguo, unajirusha, unajibinua kalio, unapiga chini, unafanyaje, sio mfano mzuri.
Yo, what up, what up, on to the next one kwa mara nyingine tena. Hii hapa hivi ni ENT Entertainment Brands TZ. E bana, nipo na story ambayo of course imetrend kuanzia siku ya jana, inawahusisha socialites au macelebrity hawa wawili. Namzungumzia Baba Levo pamoja na Gigy Money. Umeona, unapozungumzia washikaji hawa wawili kwenye mitandao huwa hawakosi noma kila siku ambapo inapita. Siku ya jana kuna story ambayo iliibuka na of course ni Baba Levo ndo alianzisha story hii. Hii ni mara baada ya kujitokeza na kusema yeye hatowaruhusu watoto wake wamfuate au wamfollow Gigy Money katika mitandao ya kijamii kwa sababu Gigy Money ni mmoja kati ya watu ambao ni mfano mbaya wa kuigwa. Umeona? Sasa baada ya hapo Gigy Money akaona amtolee uvivu Baba Levo bana, ambapo na yeye aliingia Insta Live akazungumza vitu kibao sana kuhusiana na Baba Levo kwamba inabidi amuache na issue kama hizo. So baada ya majibu hayo ya Gigy Money, Baba Levo alijitokeza kupitia kwenye Insta Live na yeye akazungumza na watu ambao walikuwa wakimtazama na kusema kwamba Gigy Money ni mmoja kati ya watu ambao ni kioo cha jamii. So kupitia yeye kuwa kioo cha jamii, Baba Levo alichokigundua ni kwamba Gigy Money sio mfano wa kuigwa na watu wengine. Umeona? Alichokimaanisha ni kwamba kioo cha jamii haichagui kwamba watu wanakuiga kwa njia ipi au unakuwa wewe uko katika njia ipi. Umeona? Kwa hiyo yeye alichokigundua kwa Gigy Money ni kwamba hafai kuigwa na jamii ambayo inamzunguka au watu ambao wamemfollow katika mitandao ya kijamii ikiwemo watoto wake. Baba Levo alizungumza vita hiyo kama itaanza ya kurushiana maneno kati yake na Gigy Money, basi huenda ikachukua hata miaka mitatu. Hiyo ni kwa mujibu wake bana, yeye mwenyewe anasema vita zake huwa zinachukua miaka 3 kumalizika. Lakini siku ya leo tumeona kama Gigy Money kashusha mapanga bana kwa Baba Levo, ambapo nafikiri kuna ujumbe ambao ameupata kutoka kwa Shilole akimsihi aachane na hayo mambo. Gigy Money ameachana na hayo mambo ya kurushiana maneno na Baba Levo, na nafikiri ugomvi utakuwa umeishia hapo kwa sababu sijamuona Baba Levo tena amejibu kuhusiana na hili. Je, maoni yako ni yapi kuhusiana na haya ambayo yalikuwa yakiendelea? Unafikiri kweli alichokisema Baba Levo ni sawa kuwa Gigy Money sio mfano wa kuigwa na watu wengine ikiwemo watoto? Msifahamu kuhusiana na hili, lakini better uta drop comment yako hapo chini utujuze unawaza nini. Mimi ni Brands TZ ENT Entertainment.
Wewe, mimi nimezungumza mfano hai kwa watoto wangu wa kike, nikasema mtoto wangu wa kike hawezi kumfollow Gigy kwa sababu sio mfano mzuri kwa watoto wa kike, sio mfano. Yani Gigy, tunakujua unakwenda sehemu unavua nguo, unajirusha, unajibinua kalio, unapiga chini, unafanyaje, sio mfano mzuri. Kwa hiyo sasa huwezi kulazimisha mtoto wangu eti lazima akufollow wewe Gigy. Wewe ni nani? Umeelewa vizuri? Wewe ni nani? Wewe tunajua maisha yako, umeamua kujifyatua. Sasa ukijifyatua, sisi wengine tunazuia watoto wetu. Hata kuna wazazi wengine hawataki kuona Baba Levo wanafolliwa na watoto wao kwa sababu wana Baba Levo ni chawa na nini. That is a system. Sasa unalazimisha watu wote wakufollow, wakufate wewe system yako ya maisha. Gigy. Sasa hii ligi ulioianzisha hii ni miaka 3 ndo tunakwenda, ndo kawaida mimi vita zangu nakwenda miaka 3 bila kujali. Unajua, Baba Levo unapambana na mwanamke. Napambanaga na mwanamke kama napambana na mwanaume, nashindilia. Sasa kama una siri zangu zozote toa. Hakuna siri yoyote ambayo Mama Ruby haijui. Hakuna kitu kipya utaenda kuongea Baba Levo ana demu. Mademu zangu wote Mama Ruby anawajua na ishawachamba. Kwa hiyo hakuna kipya ambacho utaingiza kwenye familia yangu kama ndio kije kivuruge familia. Au sio bwana? Wewe la msingi na la muhimu, ishi maisha yako kama ulivyo, lakini sisi tutayatumia maisha yako kama mfano mbaya kwa watoto wetu. Marufuku watoto wangu kufuata system ya maisha ya Gigy. Maisha ya kushinda baa, kubadilisha Mnigeria huyu mara huyu mara Mzimbabwe mara nani mara muhamuha. Yani hauchagui hata harufu ya mtu. So for me, watoto wangu hapana.
Na wewe unaweza kumwambia watoto wako msimfuate Baba Levo, ni chawa, anafanya mambo yake ya uchawa na nini na nini, so that is, na mimi sitoweza kuingilia kwenye hilo. Kwenye hili ndugu yangu Gigy, tutakwenda miaka 3 na nimejipanga kwenye hilo. Let's move. Au sio bwana? Twende pamoja. Naitwa babake na Levo, chawa, brand ambassador.
Mimi sio wewe, sawa eh? Sina nidhamu ya uoga, sijaajiriwa na serikali wala mtu binafsi. Kwa hiyo unapojaribu kuongelea jina langu, kuwa na balance na mdomo wako. Kuwa na maisha mengine unayoyawaza. Mimi binadamu baba, nakula kupitia peji yangu. Eti si, yaani unataka watu wani unfollow upatie matangazo. Wewe mnenda kabeti wewe baba, kacheze kamari uko ukome. Tena ukome. Yaani unikome. Tena unione hivi hivi mwanzo mimi sili, yaani sili jasho la mtu, nakula na kwa palangu. Umeliona hili baba? Nikipata yali muva pia tuondoke. Kwa hiyo nakula ugali wangu, achana na mimi wewe. Yaani umekaa kabisa na pua wako umekutanuka kama tanuli ya eba. Eti ngange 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 GIGY Money asifolliwe. Wewe mwanzo na kuzidi followers na kuzidi jina na kuzidi uke na kuzidi kila kitu na kuzidi na kuchamba. Utachambana nami unaweza? Wewe mwanaume, usipende mambo ya kike. Yaani mwanaume baki mwanaume.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and designs, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.